Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Hapo kwa sapoti
Naomba serikali tusaidie barabara hii, maana tunasumbuka, tuna mashamba tumewekeza vitu vingi huku nini. Naomba serikali tusaidie kwa jambo, tunasumbuliwa kwa muda mrefu, maana walituletea makaravati mpaka anapasuka hivi hivi, tunaangalia hatuna mbinu ya kufanya. Yaani naiomba sana serikali tusaidie kwa jambo hili, itakuwa imetusaidia kitu kikubwa sana sana, yani tusaidie kwa barabara, maana vitu vingi tumewekeza, kuna maparachichi huku, kuna miti.
Mimi kwa majina naitwa Ambindwile Miguu au Marundi, ni mwenyeji wa kijiji hiki. Kwa ajili ya barabara niko hapa kwa msafara wa ndugu zetu wanapoenda huko kwa ajili ya maji, lakini tunaomba serikali mtusaidie ili barabara iwe inapitika vizuri, ili matatizo yasipatikane kwenye barabara yetu. Tunaomba serikali tusaidie kwa kweli, kwa sababu magari yanakwama sio kawaida, yani mambo yamekuwa magumu sana.
Na hii barabara iko wakati gani?
Tunaombeni sana.
Labda wakati wa msimu wa mvua na wakati wa kawaida. Wakati wa kawaida labda inapitika vizuri au ikoje?
Wakati wa kawaida inapitika, lakini inakuwa fadhali kwa sababu inakuwa haina utelezi, lakini wakati wa mvua kama huu, yani haipitiki kabisa.
Jina langu naitwa Eliab Mwejumba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kandete. Nafikiri serikali inaona miundombinu jinsi ilivyokaa, tunashindwa kwenda kufika sehemu tukio ambalo lipo ni ambalo ni sehemu ya tukio tulikojenga chanzo cha maji, ni kwa sababu ya barabara kuwa hivi. Tunaiomba serikali kwa heshima na taadhima, japo imefanya maendeleo mengi ndani ya kata yangu, lakini pia ninaomba pia kwamba waweze, kwa sababu hii barabara ni kilomita karibu 28 mpaka kufika kiwango cha lami mjini. Tumeomba mara nyingi kwamba watutengenezee barabara, japo wamesema iko kwenye mpango ambao watatengeneza, lakini tunaomba watusaidie, watutengenezee. Nafikiri naona kama Mheshimiwa Naibu Waziri anakwama kwa ajili ya kwenda kuangalia chanzo cha maji. Barabara mwenyewe umeiona mwandishi wa habari. Kwa hiyo ninaomba serikali watusaidie angalau kutuwekea kifusi cha kiwango ambacho kinaweza kufanya nini tukapita kwa urahisi hata kuendelea kufuatilia miradi yetu ambayo iko ndani ya kata hii.
Mimi naitwa Nyese Mwanjera Njobero, mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo. Barabara iko chini ya TARURA, kwa hiyo tuna katika mpango wa TARURA tulishaomba kutoka TFS na walisema wangetusaidia hii barabara, lakini bado tunasubiri majibu yao na watakapokuwa wametupangia kwamba ni watalima kiasi gani. Lakini barabara ni barabara ya msingi kwa sana kuunganisha kati ya Busokelo na Mbeya, kwa sababu ni shortcut sana kwenda huko. Ilikuwa inapitiwa zamani sana zamani za East African Safari Rally walikuwa wanapita barabara hii kwenda Matema, Itungi, wanarudi Tukuyu, wanapita Kiwira, wanaenda Mbeya mpaka wanaenda Arusha.
Ni barabara ya kilomita ngapi?
Hii kilomita sasa hivi siwezi kusema vizuri, lakini sio pungufu ya kilomita 8 mpaka 12.
Na hali hii ya uchakavu wa miundombinu huko kwa kiwango gani mpaka huko tunakoelekea?
Hivi ulivyo ndivyo ulivyo hivi.
Okay, na mmeiombea labda, mmeiombea.
Kwa sababu sisi hatusimamizi barabara, ziko TARURA.
Kwa TARURA wameweka kwenye ramani za, lakini inabidi tukuombe kwa fadhili. Tumesema TFS ndio ambao kwa ajili ya misitu hii ili kusaidia hifadhi ya misitu ya Rungwe pamoja na hii ya TANAPA upande wa pili.
Kwa kiwango cha lami.
Hapa na kiwango cha kokoto.
Na mpango wao ni kwamba wataanza utekelezaji wake utakuwa lini?
Bado hajatuambia kwa sababu inategemea upatikanaji wa fedha. Lakini barabara katika barabara ya viungo muhimu, na kama unavyoona mazao huku kuna mambo ya mbao, kuna maparachichi, kuna nia toka eneo hili na misitu, uvunaji wa misitu hii unategemea sana barabara iwe nzuri. Kwa mfano ukiwaka moto huku bila kuwa na barabara nzuri, msitu wote utaungua.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, dakika mbili. Tunaomba tupe maelezo kidogo ya inahusiana na barabara ile ya Bujigijila. Kuna sehemu kidogo kama miundombinu iko sivyo ndivyo, labda serikali imejipangaje, labda kuna mpango gani wa kuiboresha ile barabara?
Ya, ni kweli barabara ile iko chini ya TARURA, lakini TARURA wote wawili juzi tarehe 29 nimekaa nao, tumekubaliana kwamba wanachonga kila mtu kwenye eneo lake ili barabara iweze kupita vizuri. Na bahati nzuri upande wa Rungwe tayari wanachonga kipindi hiki kilomita 3, lakini na Wabusokero ameiweka kwenye bajeti ya mwaka huu. Kwa hiyo baada ya muda barabara ile itakuwa barabara nzuri, na umuhimu wa barabara ile ni mkubwa sana. Kule kuna mazao ya mbao, lakini ni barabara ya mpakani. Nadhani itakwenda kufanyiwa kazi hivi karibuni. Hiyo changamoto tuliyoona leo ni ya muda tu, inakwenda kuisha. Asante.